Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu tuko salama, tumeshiriki mapinduzi, tumerudi hatua ya nusu fainali, lakini bado safari inazidi kuendelea kwa sababu Simba ni klabu ya mpira, maisha yetu ni mpira, hatuwezi kumichezo. Sio leo, sio kesho, sio kesho kutwa, maisha yetu ni mpira. Kwa hiyo kwa masikitiko tumetolewa kwenye mapinduzi, lakini bado maisha yanaendelea. Nadhani sasa hivi tuko katika sajili. Sajili za Simba, nyinyi waandishi wote na nadhani wote wanajua. Simba wakisajili hawapigagi makelele. Wanasajili kimya kimya. Ndio maana watu wengi, wengi tunawasajili wanakuwa bora. Hatusajili madunduka ambayo hayaelewi au hayajui. Yaani watu wanasajili kimiemko ili mradi mchezaji kapambwa basi mtu anajua mchezaji wetu mchezaji kapambwa. Wachezaji wetu tunawasajili wanakuwa bora. Hata kwa mfano dirisha kubwa tumeona Musa Balla Conte, sisi tulisemwa sana kwamba wametupola, wametoa hela nyingi, wameongea maneno mengi, lakini kumbe watu wako kimya kimya wanataka Alassane Maodo Kante. Na hata kwenye pichi tunaona Alassane Maodo Kante na Musa Balla Conte ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo hata usajili huu wa dirisha dogo, na uhakika viongozi wangu wameangalia makosa ya wachezaji gani wanahitajika kwenye timu zetu na kwenye timu yetu, na nafasi gani iende kujaziwa, nafasi gani ibaki. Kwa hiyo mimi katika usajili niseme tu, wana Simba tufanye subira. Usajili watasajili wachezaji ambao wanahitaji kuja kulikava kwenye nafasi ambazo zilizokuwa zina mapungufu, na muda wa kutangaza watatangaza, kwa sababu Simba ni timu ya biashara. Hatutangazi wachezaji kama tunauza matikiti kwamba watermelon unakata kipande cha 100 unauza cha shilingi 50. Tunatangaza kibiashara. Tutakapoanza kutangaza wachezaji wetu, basi kila mtu atatulia na nchi itatulia kwamba leo Simba wanatangaza wachezaji wao.
Lakini miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wakihusishwa na Simba Sports Club ni miongoni mwa Allan Okello. Dirisha kubwa la usajili mlipeleka ofa, lakini ofa ilikataliwa, ilikuwa ndogo. Akasema mnakwenda kujipanga, mtarejea. Young Africans wakafika na wakatua, wakaondoka na mchezaji wao. Shida nini? Kila mchezaji anayesajiliwa Young Africans ni lazima ahusishwe na Simba Sports Club.
Hamna usajili wa hivyo. Yaani uende kama unaenda dukani unaenda kununua chumvi imepanda bei unarudi. Hamna. Ili upate story nzuri, ili klabu yako izungumzwe, lazima uhitaji Simba Sports Club. Ili watu wakuongelee vizuri, lazima umtaje Simba. Okello angetajwa anaenda Singida basi asingekuwa na mantiki. Okello angetajwa anaenda Azam asingekuwa na mantiki. Na hata viongozi waliomsajili Okello asingekuwa na thamani, sababu angeonekana mchezaji wa kawaida. Ila Okello katajwa alitakiwa na Simba, basi kiongozi anapanda kidogo, anakuwa na thamani, na yule mchezaji naye anapanda thamani. Simba tuna kina Okello mpaka wengine hawachezi.
Eh?
Yes.
Simba?
Ladack Juma Chasambi kama Okello. Lakini Simba hachezi. Simba tuna Morris Abraham hatari zaidi ya Okello. Tuna mawinga tofauti na kina Kibu, mawinga, kuna mawings wakina Joshua Budo, wote mawings. Lakini wengine wapate nafasi. Sasa kwa nini uzidi kuongoza wings mwingine wakati mawings wa kucheza vizuri unao? Kwa hiyo ili upate thamani ya kitu chochote kwenye mpira lazima umtaje mnyama ubaya ubwela. Na ndio ile tumetaja sisi tulimtaka Okello, mwisho ndio kama nikakupa mfano mwanzo. Musa Balla Conte wanasema alitakiwa na alipandishwa thamani na akacheza ile mchezo gani na bosi.
Chelsea.
Mwisho wa siku Musa Balla Conte ameenda kumpeleka mkopo kule kwenye Alizeti kakataa.
Eh.
Na hata hajacheza mechi za ligi hata sita. Lakini anaonekana garasa. Walituambia Dumbia mchezaji kacheza Ulaya, kafanya klabu sura ya kizee.
Eh.
Mwisho wa siku kafeli na hata kumtoa mkopo.
Eh.
Lakini sisi watu wamefanya. Mimi nakwambia hiki kimya kitaibua wachezaji bora sana. Wachezaji wetu wanakufa wakishakuja Tanzania.
Eh.
Tunasajili wachezaji bora sana, lakini wakishakuja hapa kuna vitu vinafanyika na hizi ndio maana kana sio bora. Leo timu yetu imesajili wachezaji bora kuliko klabu yoyote kwenye nchi.
Simba Sports Club?
Tuna wachezaji bora kuliko timu yoyote kwenye nchi.
Eh.
Ndio maana hata mchezaji anayekaa benchi Simba klabu nyingine anaitwa Casemiro.
Mchezaji anayekaa benchi Simba?
Kwenye timu nyingine akienda Casemiro, Jonas Gerald Mkude.
Eh.
Kwetu alikaa benchi karibu ya miaka 4. Kaenda nyuma mwiko amemwita Casemiro. Hujagundua kitu?
Nasoma
Kwa hiyo kuna vitu Simba ukitaka kupata thamani lazima uhitaji Simba. Sawa. Sasa hata Okello watu wametaka kujipandisha thamani, ndio maana wamemtaja Okello mchezaji ambaye katakiwa na Simba. Simba watu wanaowataka tarehe za kutangaza wachezaji lazima uweke bando, hatutangazi bure bure.
Eh?
Unatangaza mchezaji saa 5 usiku, mchezaji wenyewe Okello anatoka CECAFA Afrika Mashariki na Kati, alafu mchezaji wenyewe timu yake ya Uganda hata kuivusha sehemu inayotakiwa akashindwa. Okello na Nado mkubwa na Idi Nado na Okello.
Kaka wewe unamfananisha Idi Nado na Allan Okello?
Nado kafanya makubwa kwenye national team ya Tanzania. Okello kafanya nini?
Yaani Nado ni star kuliko Allan Okello.
Ndio kweli.
Watu wanamuita star boy.
Star boy huko huko Uganda. Ila sio kwenye ardhi ya Bongo. Ila sio kwa Simba Sports Club. Simba Sports Club tunasajili wachezaji kutokana na nafasi zetu tunavyojua kucheza. Leo sikatai Okello mzuri kwao. Leo huwezi kuniwekea Morris ukaniwekea Okello nikachagua Okello. Siwezi.
Huwezi kuokea?
Morris Abrahamu na Okello. Hapo nikachagua Okello. Siwezi.
Shabani.
Siwezi. Sina kwambia ukweli. Okello kaenda nchi kibao kafeli karudi Kampala. Tena katoka kwenye timu ndogo Kampala.
KCCA.
KCC. Baadaye kaenda Vipers. Timu ndogo.
Baada ya kufeli ndio kurudi
Uganda kuna jogoo.
Uganda.
Kama wewe kama mchezaji mkubwa Uganda lazima ucheze jogoo. Sports Club Villa.
Lakini Aucho mwenyewe pia amecomment kwenye hili na akasema kwamba Young Africans wamepata mchezaji sahihi kwa upande wake.
Ndugu yake Aucho kwa katoka wapi? Aucho katoka Uganda, Aucho kacheza Yanga. Ili na Okello naye aishi Uganda ijengeke lazima mpigie debe Okello acheze. Aucho kwani ametoka wapi?
Aucho ni raia kutoka Uganda.
Lazima msifie Okello. Aucho timu ya taifa ya Uganda, yeye captain. Okello kijana wake atashinda kumsifia. Ukweli unazungumza kwenye pitch kaka. Mimi niseme hivi, dirisha dogo limefunguliwa, wamesajili, wameongeza. Tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3 ligi inarudi tena. Tutaona ubora wa Okello kwenye ligi ya Bongo. Bongo Nyoso. Back to back. Hatukuachii nafasi. Unacheza mtu na mtu. Kama una uwezo mtoke mtu nenda kascore goal. Ndio tutakusifia. Kuna watu wamekuja zaidi ya Okello ligi hiyo wamefeli.
Kwa hiyo unataka kusema Okello atafeli tena?
Tungoje kwenye pitch. Ila sio wa kumpaza hivyo. Mtu bora Bobos. Ametoka Uganda mpaka leo yuko Ulaya anacheza. Okello katoka zaidi ya mara 3 nje ya Uganda. Karudi Uganda kwa nini? Ujiulizi. Bobos katoka nje ya Uganda mpaka leo hajarudi. Bobos na Okello miaka yao haitofautiani. Hasa Ulaya. Karudi Uganda. Tuzungumzie mpira, tuzungumzie mtu fulani kasajili apate nguvu. Maneno yamesemwa, kuna chuma kinatangazwa, kuna mtu hatari, kuna balaa linafanyika. Tunaangalia tunamuona Allan Okello mkosa penalti.
Mnamwangalia, mnamuona?
Tunamuona Okello mkosa penalti. Mimi jua labda wanatangaza chuma kweli kweli. Kumbe wanatangaza Okello. Sisi hatuna wasiwasi, tucheze ligi, tucheze ligi. Tucheze ligi, tucheze ligi. Mwache kijana aje kwenye ligi. Yes.
Bwana, tuzungumze huku bwana. Jana tumeshuhudia polisi bwana, polisi ya Kenya wakimtambulisha Awesu Ali Awesu kuwa miongoni mwa wachezaji wao mpya watakaomtumia katika ligi kuu ya nchini Kenya. Lakini hatukuona taarifa ya Simba. Pengine Simba huenda wakawa wamemtoa kwa mkopo Awesu Awesu. Unadhani kutoka kwa Awesu kwenda kutafuta changamoto nyingine nje ya Tanzania inaweza ikawa ni miongoni mwa testa kwa upande wake kudhihirisha kile kipaji alichokuwa nacho nchini Kenya?
Mimi ni mpongeze Awesu Awesu kwa sababu kwanza ni mchezaji wa Kitanzania na tegemezi kwenye timu yetu mpaka ya taifa. Kuna kipindi aliitwa timu ya taifa na ni mchezaji mzuri, ana kipaji. Ndio maana nakwambia unapozungumzia Simba unazungumzia brand ya mpira CECAFA. Leo polisi Kenya wamepata mchezaji bora kama hao walivyotupa Mohamed Bajaber, na sisi tumewapa Awesu Ali Awesu, fundi wa mpira.
Kama?
Captain Mohamed Bajaber yule ni mchezaji ambaye mimi naweza nikasema yani umetoa Bajaber umeweka Bajaber mwingine, kwa sababu Awesu ana uwezo sana na Simba alikuwa apate nafasi. Ndio maana tukasema si timu yetu ina uwezo mkubwa sana, kwa sababu mimi na uhakika nyuma mwiko Awesu asingeondoka. Asingeondoka. Akia Mungu nakwambia Awesu mchezaji mzuri, lakini Simba kutokana na viwango vilivyokuwepo na uwezo uliokuwepo Awesu apate nafasi. Leo Awesu mweke, mpeleke nyuma mwiko, anaanza. Anaanza.
Ndani ya kikosi cha Young Africans.
Kama Damaro yule chizi kabisa na wanamuona Lulu.
Kama?
Damaro yule amemtoa Singida kwa mkopo na amemuona Lulu, atakuwa Awesu Ali Awesu. Damaro Lulu kwao. Jona Lulu kwao.
Sawa. Sasa leo Awesu pale si anacheza kabisa.